Na mtazamaji, habari za hivi punde ni habari njema kwa wananchi wa Kenya. Mtazamaji, wiki iliyoweza kupita Mheshimiwa CS Linturi aliweza kuweka wazi kwamba kutaweza kuwa na afueni na bei mpya za unga katika taifa hili la Kenya, hasa baada ya Mheshimiwa Rais William Ruto kuweka wazi kwamba mwezi utakaoweza kufuata wananchi wa Kenya wataweza kununua unga katika bei afueni kulinganishwa na jinsi ambavyo iliweza kuwa hapo mbeleni. Mtazamaji, leo hii habari njema zimeweza kuibuka na kusambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, na kwa kweli habari hizi ni habari njema. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kupitia gazeti la kenyans.co.ke kwa kutumia ukurasa wao rasmi wa Twitter wameweza kueleza kuhusiana na taarifa mpya, ambapo kuhusiana na baadhi ya maduka jijini Nairobi ambayo Mheshimiwa Linturi aliweza kununua unga, huku akiendelea kuahidi waliokuwa katika duka lile kuhusiana na bei mpya za unga katika wiki zijazo ama mwezi ujao. Imeweza kubainika kwamba ni jambo ambalo litaweza kutokea na itaweza kuwa afueni kubwa kwa wananchi wa Kenya. Mtazamaji, imeweza kubainika na ni wazi kwamba ifikiapo mwaka 2024 wananchi wa Kenya watakuwa wakinunua unga kwa bei ya nafuu kulinganishwa na jinsi ambavyo iliweza kuwa hapo mbeleni, huku Wakenya wakiendelea kuomba Mheshimiwa Rais William Ruto kuuza zaidi ya shilingi 100 jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kufanikisha chini ya uongozi wa Jubilee. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Rais William Ruto anaendelea kuahidi kwa wananchi wa Kenya ya kwamba unga huenda ukaweza kuuzwa hadi shilingi 100 ifikiapo mwaka 2024?